Habari njema kwa wenye maradhi sugu na yasiyo na tiba. Hopeka, Hopeka, Hopeka! Huu ni unga wa mimea na mbegu za matunda wenye virutubisho tiba vyote muhimu katika kupambana na maradhi, vidonda vya tumbo, kiharusi, tezi dume, pumu, mzio yani allergy, gauti, maumivu ya mgongo, ganzi na korona. Unga lishe wa Hopeka husaidia kurekebisha kisukari, mfumo wa fahamu, CD4, afya ya ubongo na mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume. Hopeka inapatikana Tanzania nzima. Wahi leo kupata bidhaa yako. Tumia unga wa mimea na mbegu za matunda Hopeka asubuhi, mchana na jioni.
Hiyo hapo hiyo, chukua.
Pamoja na haya yote ambayo mama anayafanya na ameyafanya kwa kipindi cha miezi 9. Haya mambo yote makubwa yamefanyika ndani ya kipindi cha miezi 9 toka anaingia madarakani. Lakini wako viongozi wa serikali ambao wamekuwa wakitoa matamko tatanishi. Sasa leo nataka nimuongelee Job Yustino Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli zake zimeleta utata kwa Watanzania, lakini pia kauli zake zimeleta utata kwa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akimkejeli, akimdhalilisha na kumsema vibaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hii sisi kama Wananjombe tumeona tusikae kimya, kwa sababu tumeona Mheshimiwa Rais katika kipindi kifupi anavyowahangaikia watoto wa Kitanzania, anavyotuhangaikia Watanzania. Wote tunajua Mheshimiwa Rais wetu hayati John Pombe Magufuli ambaye ametuondoka mapema mwaka huu, makamu wake alikuwa Mama Samia, na Mama Samia hajawahi kuomba urais, isipokuwa urais umemkuta. Mama Samia ni rais wa nchi hii kikatiba. Urais umemkuta Mama Samia, hajawahi kuomba. Lakini pamoja na kwamba hajawahi kuomba, katiba ndo imempa urais, lakini mama anachapa kazi kupindukia. Amekuwa mama wa mfano. Mambo mengi, miradi mingi ya kimkakati, ujenzi wa reli ya kisasa, bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa mabarabara nchi nzima. Tukienda kwenye mkoa wetu, tulikuwa na ujenzi wa barabara ya Njombe kwenda Makete ambao kwa sasa umekamilika, lakini kuna ujenzi wa barabara ya zege kutoka Njombe kwenda Ludewa, kazi inaendelea. Wengi walisema Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, baada ya kifo chake kazi zitasimama. Lakini mimi niwaambie Watanzania, kwa sisi vijana ambao tunatembea, kazi zinachapwa kila kona. Juzi nilikuwa Arusha, nimetoka Arusha, nimeingia Tanga, nimekwenda Dar es Salaam. Lakini mwezi uliopita nilikuwa Sumbawanga, Mbeya, Songwe na baadaye nimerudi Njombe. Kila kona nchi inafukuliwa, kila kona kazi zinaendelea. Sasa Ndugai anasema kwa nini tunakopa? Nataka nimweleze Ndugai kifupi tu aelewe kwamba sisi Watanzania ni matajiri. Ardhini Tanzania tuna dhahabu ya kutosha, tuna madini ya kutosha, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Mpaka sasa ipo kamati inayojadiliana na mwekezaji juu ya uanzishwaji wa mradi mkubwa wa Liganga na Mchuchuma, mradi ambao tumetoka tunauimba miaka na miaka hauanzishwi, lakini mama amesema lazima sasa tuanze kuchimba chuma na dhahabu kule Mchuchuma. Kamati mpaka sasa wako wanafanya majadiliano kama nilivyosema. Mradi wa Mchuchuma wataalamu wametueleza utachimbwa kwa miaka 100. Pale kuna chuma cha kutosha, pale kuna makaa ya mawe ya kutosha. Sasa kama mradi unachimba kwenye mkoa mmoja kwa miaka 100, maana yake kuna mabilioni ya fedha yamefukiwa yako kule mgodini.
Anachokifanya mama kwa hawa Watanzania wenye mali nyingi, wenye migodi ambayo iko chini, wenye dhahabu ziko chini hazijachimbwa, anachofanya anakwenda kuchukua mikopo nafuu nje ya nchi ili hawa Watanzania wanaopata shida sasa waendelee kutumia rasilimali yao ambayo bado haijachimbwa. Wakati mazungumzo yanaendelea, yakikamilika, tutachimba chuma na tutakwenda kulipa huu mgodi, tutaenda kulipa hili deni nafuu ambalo tumelipata toka nje ya nchi. Sasa anachotaka Ndugai tuendelee kusoma chini ya miti, anachotaka Ndugai tuendelee kufa kwa kukosa matibabu, wakati sisi tuna mali iko hapa chini. Anachofanya mama, tumeanza kuitumia mali yetu kabla haijaanza kuchimbwa. Ameenda kuomba mkopo akijua tutalipa kwa sababu fedha tunazo. Kwa hiyo mama yuko sahihi, na sisi kama wana Njombe tunasema tumefuatilia duniani, ni bara la Afrika peke yake lina mikopo ya nje 2%. Lakini ukienda Marekani sasa hivi, Marekani wao wenzetu ambao wanatuongoza kiuchumi duniani, wao mikopo yao sasa ni 37%. Sasa unaiona mtu mwenye maisha nafuu, mtu ambaye alishaendelea, deni lake liko juu. Sisi ambao bado tuko chini, lakini pia tuna mali iko ardhini, deni letu ni 2% wa Afrika. Maana yake viongozi wetu sisi ni waoga, viongozi wetu sisi sio waelewa. Wanachofanya wanatukamua kodi ndani, badala ya kutuacha ndani tufanye mambo yetu, halafu twende tukakope nje ili baadaye tulipe kwa vyanzo hivi ambavyo nimevisema. Lakini Mama Samia ameamua kuendesha nchi kitaalamu, ameamua kuendesha nchi kisayansi, na ndio maana sasa anakwenda nje kutuunganisha na dunia ili tuweze kupata fedha nyingi, hatimaye Watanzania wa sasa tuendelee kuneemeka na mali tulionayo. Tamko letu, tunamtaka Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza awe na adabu. Unapomzungumzia Samia Suluhu Hassan, huyu ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama kwenye nchi. Unamzungumzia rais, unamzungumzia raia namba moja. Unapomzungumzia rais lazima uwe na adabu. Tunajua kuna kikundi ambacho kiko na Mheshimiwa Ndugai. Kikundi hiki hakijaridhika Samia kuwa rais. Rais Samia urais hajauchukua nyumbani. Samia urais amepewa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bado sisi kama Watanzania tunasema hatuna rais mwingine 2025. Tunaondoka na Mama Samia. Kama wana vikao vya vichakani, uroho wa madaraka, nataka niwaambie Watanzania wana akili. Mama Samia sio mwizi. Mama Samia sio jambazi. Mama Samia ana hofu ya Mungu. Ndio maana kila mkopo unaokuja anauweka wazi. Serikali ngapi huko nyuma zimekopa na Watanzania tulikuwa hatujui? Serikali ngapi huko nyuma zilikopa chama tulikuwa hatujui? Leo mama kila anachofanya anaweka wazi. Ndugai analeta kelele. Kwenye bunge lililopita yeye alikuwa spika wa bunge. Serikali imekopa vingapi huko nje na viko kimya, hakuna anayejua. Alitamka, alisema chochote? Aliinuka akasema kwa nini? Kwa nini leo tumuunge mkono Mama Samia? Na nasema Ndugai, badilika. Kama una hoja, Ndugai, wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia ndio mwenyekiti. Kwa nini usipeleke hizo hoja kule kwenye vikao mkachakata kwa manufaa ya nchi yetu? Wewe ni spika, ni kiongozi wa muhimili wa serikali. Kama una hoja, kwa nini usipeleke hoja zako? Wewe una room kubwa kabisa ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini unaita media, unakwenda kuongea, unatafuta umaarufu wa nini? Huwezi kuwa rais wa nchi wewe wala rafiki yako. Rais wetu sisi wa Tanzania, wana Njombe, Wazanzibari, tunasema rais 2025 ni Mama Samia, hakuna rais mwingine. Na tunasema uwe na adabu, narudia, Job Ndugai, uwe na adabu, vinginevyo tutakuwajibisha. Na ninawaomba wabunge mumwangalia sana huyu spika wenu. Ameingia kwenye uspika mara mbili kwa kubebwa, hakuna asiyejua. Na tunajua jinsi ulivyoingia, ulivyomuondoa Makinda, tunajua ulimfanyia nini Makinda mpaka yuko nje, tunajua. Nasema nimejitoa kwa niaba ya Watanzania. Umezoea wanao kusema ukweli, unapiga viboko. Ulimpiga viboko mgombea mwenzako kule Kongwa.
Sasa mimi ni mpigaji mwenzako, kama unataka kupiga njoo Njombe, utakutana na mimi, lakini uwe na adabu na ujue Watanzania tumekuheshimu, tumekupa bunge, linda heshima ambayo umepewa. Umetibiwa kwa bilioni 2 fedha za Watanzania, na inawezekana hujapona, ndio maana unaropoka ropoka. Sasa nimuombe pia Mama Samia ajaribu kutafuta madaktari wamchunguze Mheshimiwa Spika, inawezekana akili yake bado imeluzi, aende tena huko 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 India wakamcheki hicho kichwa kama kiko sawa sawa. Lakini pamoja na hiyo, unaendesha bunge kibabe brother. Bunge hatuendeshi hivyo, jirekebishe, kwa sababu umeanza na sisi tukwambie, bunge unaliendesha kibabe unavyotaka wewe mgogo. Hilo bunge sio la wagogo, bunge la Watanzania. Fuata kanuni. Lakini humo bungeni una wabunge wasio na vyama. Kuna wabunge hapo unakaa nao hawana chama, umewatoa wapi? Katiba ya nchi inasemaje? Huna uwezo wa kuwa spika bwana wewe. Sasa malizia tu muda wako, mheshimu rais wetu, acha kumzodoa mama, muache afanye kazi, atafute pesa wa Tanzania, tuendelee kuneemeka na pesa zetu na nchi yetu. Miezi michache iliyopita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingi sana za kutosha kwenye mkoa wetu, jumla ya bilioni 7 milioni 153 laki saba na milioni 72 zimepokelewa. Bilioni 7 milioni 153 laki saba na mbili elfu na 837.46 zilipokelewa kwenye mkoa wetu kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya Uviko ikiwemo ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vituo vya afya, uchimbaji wa visima vya maji kwenye maeneo mbalimbali ya taasisi za serikali na shughuli nyingine nyingi sambamba na hizi ambazo nimezitaja. Lakini baada ya kupokea fedha hizo, matokeo ni kama ambavyo mnaona, madarasa mazuri kabisa yenye viwango ambayo kwa kweli naweza nikasema hayajawahi tokea, hasa ukizingatia madarasa tulionayo kwa maana ya miundombinu ya elimu kwenye shule zetu nyingi za msingi na sekondari kwenye mkoa wetu zimejengwa miaka ya 80. Kwa mfano kuna madarasa hapa, waandishi wa habari mnayaona, madarasa haya yamejengwa na wananchi miaka ya 80 kwenda miaka ya 90. Mpaka sasa madarasa yamechakaa, maeneo madarasa mengi hayatumiki na mengine yanavuja, yako kwenye hali mbaya. Lakini mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa upendo kwa Watanzania na watoto wa Kitanzania ameamua kutuletea madarasa mazuri kabisa yenye viwango, madarasa ambayo tungeweza kuyaona kwenye mataifa yaliyoendelea. Leo tunayaona Mpechi Sekondari, leo tunayaona kwenye shule za msingi kwenye mkoa wetu wa Njombe, na kazi hii imefanywa mkoa mzima na nchi nzima. Kwa hiyo cha kwanza tunaendelea kumpongeza mama yetu kwa upendo mkubwa ambao ametuonesha Watanzania, kwa kazi kubwa ambazo anaendelea kutupambania Watanzania ili tuweze kupata huduma kwenye miundombinu ambayo ina sifa ya kibinadamu. Lakini
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.